Mizoga ya mifugo ndio inakukaribisha katika kijiji kaunti ya Wajir. Taswira ambayo imejengwa na makali ya ukame ambayo yameendelea kushuhudiwa kaunti ya Wajir, ikiwaacha wakazi bila mifugo na hata kutishia maisha yao. Maji hapa ni dhahabu, kwani wengi wa wakazi hulazimika kukaa zaidi ya wiki moja kabla ya kukata kiu chao na hata kile cha mifugo.
Ukame imeenea Northeastern, watu wanaumia, and by maybe the next few weeks mambo ikiendelea hivi, we might even lose even lives. Not even animals, lives are going to be lost. Kwa hivyo, I'm just telling the president that the Northeastern, what's going in Northern Kenya, is not something to be just looked into. We want it to be called as a crisis.
Katika nyingi ya vijiji kaunti hii ya Wajir, wakazi wamelazimika kusubiri kwa muda mrefu ili kupata maji kutoka kwa visima.
The people that were left behind are also suffering. Very soon, or even at the moment, you will find all along that people who are succumbing to this starvation. This is unbelievable. We're in a country governed by law. We have a government that are supposed to take care of its people.
Hii inajiri licha ya serikali Septemba 26, 2022 ikiongozwa na Rais William Samoei Ruto kuzindua chakula cha msaada kwa kaunti zilizoathirika na ukame nchini na hata baadaye kubuni kamati ya kushughulikia athari za ukame. Wiki jana jopo la kushughulikia ukame nchini lilitangaza kuwa zaidi ya shilingi milioni 600 zimechangishwa katika jitihada za kuwasaidia Wakenya ambao wameathirika na ukame nchini. Kulingana na mamlaka ya kudhibiti ukame nchini NDMA, hali hii inaendelea kuwa mbaya zaidi katika maeneo yanayoshuhudia ukame nchini, hii ikichangiwa na kutonyesha kwa mvua katika misimu minne. Kulingana na NDMA, Wakenya milioni 4.35 wanahitaji msaada wa chakula. Kaunti 16 zikiwemo Laikipia, Marsabit, Garissa, Isiolo, Kilifi, Kwale, Samburu, Tana River, Tharaka Nithi, Turkana, Wajir, Kitui, Kajiado, Mandera, Baringo na West Pokot zimeorodheshwa kwa miongoni mwa kaunti ambazo zipo katika hali ya hatari kuathirika na ukame, huku kaunti 7 za Embu, Narok, Taita Taveta, Makueni, Meru, Nyeri na Lamu zikiwa katika hali wastani ya ukame. Utapiamlo umetajwa kushuhudiwa katika kaunti hizi, huku watoto 942,000 walio kati ya miezi 6 hadi 59 wakiathirika zaidi, huku kina mama 134,000 wajawazito na wale wanaonyonyesha wakihitaji matibabu kutokana na utapiamlo.